Mtazamaji MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi, mbele yako unayemuona ni anaitwa Emmaus Bandekile Mwamakula, ni askofu mkuu. Leo nimekuja kuzungumza naye mambo kadhaa. Tumekuwa tukizungumza naye hasa katika mambo mbalimbali ambayo pengine yanaendelea hapa nchini na ambayo yanaendelea kutokea, lakini vile vile katika masuala mbalimbali ya kidini na vitu vingine vinavyohusiana na masuala ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Kabla sijasonga mbele zaidi, acha nikufahamishe kwamba subscribe hapo chini ili uweze tu kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea na tunazozipakia. Lakini pia kila siku ya Alhamis, tafadhali nunua gazeti MwanaHalisi kwa shilingi 1000 tu ili uweze kupata habari pia mbalimbali ambazo zimechambuliwa, zimechakatwa na kuandikwa na waandishi mahiri pamoja na kufanyiwa upembuzi na wahariri waliobobea kabisa. Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asante sana. Hongera kwa hatua mbalimbali ambazo unaendelea kuzifanya hasa zinazohusiana na masuala ya Mungu.
Mungu ni mwema, asante sana.
Kumekuwa na taarifa nyingi sana hivi sasa na ambazo zimeendelea kuwepo, lakini kwa asilimia kubwa hasa kuhusiana na bandari ya Dar es Salaam ambayo imezua tafrani kubwa sana. Sikuja kuzungumza na wewe, lakini niliona pia baadhi ya maoni yako kuhusiana na mkataba wa bandari ambao sasa hivi umepelekea mvutano mkubwa sana. Moja, tunakwenda moja kwa moja kwenye kesi ambayo ilifunguliwa na Watanzania na ikapelekwa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, na matokeo yake ilikuja ikatangazwa hukumu, na badala yake hukumu ikasema haioni shaka kwenye mkataba ule. Tuanzie kwenye ile kesi, alafu baadaye tuizungumzie hukumu yake, mwendelezo wa ile kesi na namna ilivyokuwa inakwenda na mpaka hukumu yake. Wewe unaichukuliaje na uliionaje?
Asante sana, nashukuru. Kitu cha msingi ambacho naweza nikasema kwanza, nisingejikita sana kwenye kuongelea neno kwa neno, sentensi kwa sentensi kuhusu ile hukumu, kwa sababu ya ile ni mambo ya tafsiri za kisheria, ila mimi nitaongea kwa ujumla wake. Katika hukumu ile, mahakama ilieleza wazi kwamba kulikuwa na mambo ambayo hayakukaa sawa, isipokuwa katika kila jambo yenyewe iliona kwamba ilichukua maamuzi ya jumla kwamba haiwezi kuingilia muhimili wa bunge. Kwa hiyo mahakama iliona mapungufu makubwa na iliona dosari kubwa na iliona kuna shida na iliona pia kuna matatizo. Ilichosema ni kwamba haina mamlaka kuingilia muhimili wa bunge. Ni sasa na kusema kwamba ndio huyo jirani anapiga mtoto, ninamuona anamnyanyasa mke wake, lakini mimi sio ukoo, kwa sina mamlaka ya kuingilia mambo ya ukoo au mambo ya familia yao. Kwa kusema kwamba sina mamlaka ya kuingilia haina maana kwamba hakuna shaka. Kulikuwa na shaka, na ndio maana mahakama ikatoa kauli zile ambazo kwa Kiingereza tunasema qualification, ikatoa kauli zile kwamba kuna matatizo, lakini bahati mbaya si mahakama hatuna mamlaka ya kuingilia hiyo hukumu.
Okay. Yameshatoka hivyo. Wakili wa kesi ile ambaye ni mwanasheria Boniface Mwabukusi alizungumza baada ya ile hukumu na akasema hakuridhishwa na hataridhishwa na ile hukumu. Nilimsikia akasema atavua joho na ataingia barabarani kufanya kwa maandamano, na ikiwezekana yasiwe ya ukomo mpaka swala la bandari itakapositishwa. Wewe ni mchungaji, lakini pia ni mtu ambaye umekuwa ukitoa ushauri sana kwenye kuhusiana na masuala mbalimbali hapa nchini. Hili pia unalizungumziaje?
Kwanza niliweke wazi, Mwabukusi Alikuwa wakili anawawakilisha waliokuwa walioleta maombi mahakamani, walioshtaki walikuwa watu wanne wale. Kwa Mwabukusi hakuwa ndio mwenye kesi, isipokuwa alisimama kama wakili. Kwa hiyo mwenye kutamka kwamba tunakata rufaa hawezi kuwa wakili, atakuwa ni wenye kesi. Kwa hiyo inawezekana katika kumsikiliza pale alisikilizwa kipande kidogo, lakini kwa ujumla lilikuwepo wazo la kukata rufaa. Na mimi mwenyewe baada ya hapo katika andiko langu nilieleza wazi kwamba baada ya mambo haya kutokea, yako mambo mawili ya ukata rufaa na mengine ya kupitia mashinikizo ya umma. Kwa hiyo hawakusema kwamba hawatakata rufaa, na ninavyoongea sasa hivi nimeongea na wakili, ile kesi imesha tayari, mchakato wa rufaa imeshafika mahakamani, zimefuata tu zile taratibu zile za kimahakama ambapo itatangaziwa rasmi, lakini mchakato wa kukata rufaa umeshaanza tayari.
Okay. Kwa mtazamo, kulikuwa na ulazima gani wa Mwabukusi ambaye yeye alikuwa ni mwanasheria, ni wakili tu wa ile kesi, kutangaza kwamba atafanya maandamano nchi nzima? Na kulikuwa na ulazima gani kwa yeye kwa mtazamo wako?
Sasa siwezi kuongelea yeye alikuwa na ulazima gani, lakini ieleweke kwamba hata kabla hajawa wakili wa ile kesi, Mwabukusi ni miongoni mwa mawakili wa kwanza kabisa kupinga mkataba wa bandari. Yeye alipinga kwa maandishi na ukurasa wake na kuna kumbukumbu. Kwa yeye alipinga, lakini katika mchakato wa kupinga wenzake wakafungua kesi mahakamani, na yeye kwa sababu ni wakili basi akawa na nafasi ya kusimamia ile kesi kama wakili. Lakini mwisho wa siku ieleweke kwamba lile swala ni la Watanzania, na yeye ana haki kama Mtanzania, kama Watanzania wengine wote, ana haki na yeye kutoa maoni yake. Kwa hiyo yale mengine yalikuwa ni maoni yake, ni haki yake ya kikatiba. Na tukumbuke kwamba Mwabukusi ni mwanasiasa pia, watu wanashindwa alijitokeza kugombea ubunge katika majimbo mojawapo katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo yeye ni mwanasiasa Mwabukusi. Kwa hiyo alitoa kauli la kisiasa, alitamka kauli ya kisiasa, ana haki na ana uhuru wote na katiba inamruhusu.
Okay. Sawa sawa. Nimejaribu kuzungumza na mmoja wa wanasheria, akadai kwamba kuzungumza kuhusiana na masuala ya kufanya maandamano wakati umevaa joho la kimahakama ni kinyume na maadili ya wanasheria. Wewe hapa umebainisha kwamba Mwabukusi ni mwanasiasa na amewahi kugombea, kujitokeza kugombea ubunge katika jimbo mojawapo la mkoa wa Mbeya. Kama ndivyo, hatuoni kwamba pengine alikuwa anavunja maadili ya kisheria kutangaza maandamano wakati amevaa joho la kisheria, na ndio maana limeweza kuleta kelele kubwa sana.
Mdude hakuvaa joho la kisheria.
Namzungumzia Mwabukusi.
Sawa, nakuja. Dr. Slaa hakuvaa joho la kisheria. Kwa hiyo huyo mwanasheria angeweza akakupa kifungu cha katiba ya nchi hii au sheria ambayo inasema kwamba hilo jambo lina matatizo, pengine tungemuelewa, lakini alivyoongea naye aliongea tu ile ya kisiasa tu. Lakini mwisho wa siku ninachoweza kusema kwamba Mwabukusi ni mwanasiasa na ni mwanasheria, kama alivyo Tundu Lissu ni mwanasiasa na ni mwanasheria. Kwa hiyo waliongea mambo ya mahakamani yalifikia mwisho kwenye ukomo, na akawa anaongea hatua nyingine ambayo inafuata. Nafikiri tutapoteza sana muda kwamba alivunja maadili, na bahati nzuri sana nimeona hati ya mashtaka aliyoshtakiwa kwenye kamati ya maadili ya wanasheria, kwa sababu Mwabukusi ameanza kuongea mambo hayo muda mrefu sana, lakini hawajamshtaki chochote kwamba wewe kama mwanasheria kwa nini unafanya hicho kitu, hawajawahi. Kwa hiyo Hiyo nafikiri haina mashiko, haina locus standi. Ni huyo mwanasheria ameamua kuongea kama yeye.
Okay. Tumeona sasa kamata kamata imeanza. IGP alijitokeza na kusema hadharani kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana wanaratibu kufanya maandamano yasiyokuwa na ukomo, lakini pia akazungumza kwamba kuna watu ambao wanaratibu kufanya masuala ya uhaini, lakini vile vile wanajipanga kupindua serikali. Na sasa ukizungumza kupindua serikali, maana yake ni kumpindua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na akasema tutawakamata na tutawaonesha. Siku ile ile tukapata taarifa ama taarifa zikasambaa kukamatwa kwa Boniface Mwabukusi akiwa na Mdude naye akakamatwa. Ni sababu ile ambayo ilizungumzwa na IGP au ni sababu nyingine ambayo wewe umeiona? Kwa sababu kwenye taarifa iliyosambaa inatuonesha kwamba ni kwa sababu ya uchochezi.
Kwanza hii kauli ya IGP ilizua taharuki kubwa sana. Katika historia ya nchi hii haijawahi kutokea IGP akatoka hadharani kwamba kuna watu wanataka kupindua serikali. Lakini pia inaonekana tu kwamba IGP na watu wake walikuwa wametoa hukumu ya jambo fulani, walikusudia kuwakamata hao waliowakamata, isipokuwa walikuwa wanatafuta sababu ya kuwakamatia. Waingereza wanasema if you want to kill a dog just give him or her a bad name. Ukitaka kuua mbwa mpe jina baya. Kwa hiyo waliamua, walikusudia kuwakamata, hawakupata sababu, ndio wakaweza kwenda kusema yale walioyasema. Jambo la kwanza, maandamano katika nchi hii, katiba ya nchi inaruhusu kufanya maandamano, haijahalamisha, haijasema ni haramu kufanya maandamano. Lingine, huwezi kujua kinachoenda kutokea kwenye maandamano. Unaweza ukasema haya ni maandamano ya amani, lakini katika kuandamana watu kusiwe na amani. Kwa hiyo wakaandamana wakafanya fujo. Kwa hiyo huwezi kusema maandamano haya yako hivi. Na maana gani? Kabla ya hapo UVCCM walitangaza hadharani, wakatoa statement kwamba wataka kufanya maandamano ya kumunga mkono Rais Samia na mkataba wa bandari and so on. Hawakuishia pale, vikatoka vipeperushi vikasambaa, wakafanya. Lakini baadaye baada ya sisi wengine kusema mambo mengi pale, kukomenti,
Lakini hilo la UVCCM kufanya maandamano, nakumbuka kuna statement ya polisi ilizuia.
ndio nasema nikasema baada ya hapo polisi wakatoa statement kuzuia kwamba msifanye maandamano. Waliwaomba wasifanye maandamano, ikaishia hapo. UVCCM walitoa tamko, wakaandaa vipeperushi, wakazuiwa na jeshi la polisi. Akina Mwabukusi wametoa tamko, hawajatoa statement rasmi, hawajaandaa vipeperushi vyovyote, wakatangaziwa kukamatwa. Hakuna tofauti kati ya maandamano ya UVCCM na maandamano ya kina Mwabukusi na kina Dr. Slaa. Wala itangaza kwamba sisi tunaandamana kuunga mkono serikali, na wakatoa vipeperushi na matamko yao. Polisi ikatoa tamko la kuwaomba wasitishe maandamano. Hawa wengine wamesema tunaandamana kupinga huu mkataba, wakasema, ila hawakutoa kipeperushi chochote, hawakutoa tamko lolote lililo rasmi kwenye maandishi. Polisi akaja IGP hadharani kutangaza kukamatwa kwao. Kwa wote wametangaza maandamano, angalau tungeona logic kidogo kama jeshi la polisi limekataza Alafu bado wanaendelea. Lakini jeshi la polisi halikusema hayo maandamano mlio nini ni haramu. Lenyewe limetoka tu huko pap na kusema tu kwamba na kuwakamata. Bado ninasema kwamba hata kama wangeendelea, lakini maandamano katika nchi hajaharamishwa na kikatiba. Sasa swala la uhaini, unajua haini hawezi kukaa kwenye jukwaa mbele ya waandishi wa habari kwamba tunaenda kupindua serikali ya Tanzania whatever. Kumetokea majaribio ya mapinduzi mengi sana hapa nchini. Yale ya mwaka 64 yale ambayo Mwalimu Nyerere alikimbia akajificha kule Kigamboni, na mpaka serikali ya jeshi la Uingereza likaja kusaidia kuzima yale maasi. Yalitokea mapinduzi ya miaka ya 80 akina Tamimu, nadhani Tamimu aliuawa yule komando, walikuwepo watu wengi sana pale. Walikuwepo akina jina linatoka kidogo, lakini walikuwa wanajeshi, walikuwa wanakaa kwenye vikao na nini. Hawakukaa hadharani kwamba tunatangaza kupindua. Hawa walikuwa ni wanasiasa wanaongea hoja za kisiasa, lakini jeshi la polisi limeamua kuisaidia CCM, kukisaidia Chama cha Mapinduzi kunyamazisha wanasiasa au wakosoaji.
Okay. Tunadhani kwamba influence walionayo kwa jamii na matamko ambayo wameyatamka yangeweza kuwa na athari gani pengine kwa nchi?
Na nataka niliweke kwa njia ya namna hii. Tukiwa kwenye ukoo, kuna mrithi pale, unajua ukoo una sheria zake, una taratibu zake. Alafu msimamizi wa ukoo, maana kwetu sisi mimi nimerithi katika familia ya Chief Bandekile. Lakini sijitangazi mimi kwamba nimerithi. Wana ukoo wanakaa sema huyu ndio mkubwa. Kwa hiyo sasa likitokea tatizo mimi nikiharibu, wanaukoo hawawezi kuja kunipiga mimi, na mimi kama nazozana na mtu, isipokuwa mnaenda kwenye kikao cha ukoo. Kule kile kikao cha ukoo ndio kitajua sasa mwenye matatizo ni nani. Kinaweza kikaniondoa madaraka mimi, kikao cha ukoo. Wana haki ukoo wa MWAMAKULA kwamba sasa wewe umekuwa kichaa, hatukupi uongozi tena. Lakini sasa kama mimi ninaungwa mkono na wanaukoo, na yule dogo ninayegombana naye ana matatizo, akikimbilia kwenda kwa wanaukoo kwamba anaenda kuisha kikao cha ukoo ili kije kitupatanisha au kiseme, mimi kama naungwa mkono na nyamaza. Lakini kama mimi na kwenda kupiga marungu ile dogo asiende kwa wanaukoo, maana yake mimi nina tatizo na wanaukoo, najua nikienda kule nitapinduliwa. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba serikali ya Tanzania imeingia mkataba na serikali ya Dubai, mkataba wa bandari, na wamejinasibu kwamba wana malengo mema na nchi hii, na wanasema hauna matatizo yoyote, na wametumia mwezi mzima, wamezunguka nchi nzima kuwaelimisha wananchi. Kumbuka Chama cha Mapinduzi kilisema kwamba serikali ielimishe wananchi. Kwa serikali kaenda, wakagawana, wameenda huku wameelimisha wananchi. Kama hiyo ikosi, Chama cha Mapinduzi kikaingia shambani kwenda, kikaingia uwanjani kwenda kuelimisha wananchi. Ameenda Kinana, ameenda Chongolo, wameenda wote wengi, mpaka wabunge wametumia, mpaka spika anazunguka na elimisha wananchi kuhusu mkataba. Kwa hiyo wanasema mkataba unaungwa mkono na wananchi. Sasa wamekuja watu wachache wanasema mkataba uungwi mkono na wananchi, sisi tunaenda kwa wananchi kuwaambia. Wao unawazuia wasiende kuwaambia wananchi. Maana yake ni nini? Ishara ni kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali wanajua kabisa kwamba wamelikoroga, wanajua kwamba kabisa hawaungwi mkono na wananchi, wanajua kabisa kwamba umma hawaungi mkono wao. Kwa hiyo hawa wakienda kwa wananchi hawa itakuwa mbaya kwao. Ndio tafsiri yake kwamba kitendo chote hiki maana yake serikali ya CCM imepoteza legitimacy kwa wananchi, kwa sababu imepoteza uhalali, kwa sababu ingelikuwa inaungwa mkono, mtu akisema mimi naenda kuitisha maandamano, si unanyamaza? Kama haungwi mkono atatokea nani mtu, atatokea mtu wa wapi kuja kuwaunga mkono? Kwa hiyo maana yake ndio hawa watu wangeitisha maandamano yangeleta madhara, lakini yale madhara si wangeirudisha tu, wangeamua wao wenyewe waamue wafanyeje wananchi kwamba hizi bandari ni za nani? Si za kwetu sisi.
Hii ardhi ni ya nani? Si ya kwetu sisi. Wananchi wangeiambia serikali yao kwamba sisi hatutaki jambo kama hili, na serikali ingesikia. Ingesikia kama wananchi wangesema ninyi akina Dr. Slaa ninyi mnasumbua tu serikali, wasingejitokeza kwenye maandamano. Lakini wanapojitokeza kwenye maandamano wanasema nini wale watu wanapojitokeza kwenye maandamano? Je, wamejitokeza kwenye maandamano wote wanasema kwamba tunaunga mkono serikali au serikali rudisheni huu mkataba hatuutaki? Sasa kama wananchi wanasema mkataba hatuutaki, wewe unawaletea wa nini? Mimi nina familia na watoto, nimeenda huko, nimekuja na matikiti maji, watoto kuleni, watoto baba, sisi hatutaki matikiti maji, sisi tunataka matango. Sasa naenda nasema nimeagizia matikiti maji kutoka Komoro, visiwa vya Komoro. Sasa baba, hey, ya kwako wewe. Sasa mimi nawalazimisha kuleni matikiti maji, mimi nitakuwa na akili sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ni dalili ya kwamba mkataba huu hauungi mkono na Watanzania, na serikali inajua na CCM inajua. Ndio maana wametumia jeshi la polisi kutaka kuwanyamazisha hawa watu ambao wanawakilisha tu mawazo ya wananchi.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnaupinga huu mkataba kulingana na maelezo yako ya nyuma na hata sasa wakati tunazungumza hapa. Kamata kamata imeshaanza. Una hofu juu ya hilo kwamba pengine anayefuata ni Emmaus Bandekile Mwamakula kukamatwa, na umejipanga vipi kuhakikisha swala hili pengine kwako lisitokee?
Unajua swala la maamuzi ya watu mimi siwezi kukaa katika akili zao. Mimi nimepinga mkataba, nimepinga mchakato na nimeelimisha watu kwa namna mbalimbali, lakini kila nilipokuwa nikiandika na kupinga, mimi nimekuwa nikitoa suluhisho nini kifanyike. Kwa hiyo katika jambo la namna hiyo hakuna kitu chochote ambacho mimi nimewahi kufanya kwa kificho. Sijawahi kukaa na watu kwenye vikao vya kificho kutaka kumdhuru mtu. Sana sana nimekuwa nikikemea watu ambao wanawadhuru wenzao au wanawatisha wenzao. Wakiamua kuja kunikamata, si ni uamuzi wao. Mimi sina cha kujipanga cha namna yoyote ile, wala siogopi kwa sababu katika hili mimi ni msafi. Kwa hiyo sina haja ya kuogopa, hii ni nchi yangu. Mimi ningetaka kuogopa ningekimbia. Wakati wa Rais Magufuli, wakati ule naandaa maandamano, nilikamatwa nikawekwa ndani. Ziliwekwa ofa, zilikuja ofa nyingi za mimi kutaka kuondoka na kuiondoa familia yangu. Ningeweza kuondoka kipindi kile, lakini mimi nikasema siwezi kuondoka, siwezi kuondoka na sina hofu ya namna yoyote. Mwisho wa siku, kiapo changu mimi kinanizuia kukimbia, kuondoka. Huu msalaba ni ishara kwamba niwe wa mwisho kukimbia, hasa unapotetea haki. Na sisi tu kiapo chetu ni cha kifo. Kiapo chetu sisi, ukiapa, ukikimbia umeikana imani, na kuikana imani kwa askofu ni kosa kubwa sana kuliko hata la uhaini. Afadhali la uhaini unaweza kupatikana hapa ukanyongwa ikaishia huko, lakini kuikana imani unakataliwa milele na Mungu. Kwa hiyo sisi kwetu kutegemea kwamba mimi nina hofu ni kitu cha tegemea chochote kutoka kwangu, lakini sio hofu ya kumuogopa mwanadamu, hasa pale ambapo lile ninalolisema ninalisema lililo la haki, na ninalisema kwa nia njema, na ninalisema kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu.
Askofu, njia inayotumika kuupinga mkataba huu hasa hadharani, kupanda majukwaani na pengine kuwashawishi wananchi kuendelea kuukataa, tunadhani kwamba katika mfumo huo mnaweza mkafanikiwa kusitisha mkataba huu, na kama ndivyo ama kama ndivyo au sivyo, kwa nini msijaribu kufuata kila ambacho amekisema Kinana pamoja na Chongoro kwamba zikusanywe hoja zilizopo alafu zenye ambazo tunatamani au mnatamani kwamba mkataba ule uweze kurekebishwa na ukarekebishwe, then mambo yaendelee?
Au unapomsema Kinana na Chongolo, kumbuka ni Chama cha Mapinduzi, na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika nchi hii ni wachache sana, na watu wasio na chama katika nchi hii ni wengi sana, nikiwemo mimi. Wako ambao hawana chama na wako ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanakubaliana na hoja za kina Chongolo pia ni wachache.
Wakati huo huo ni muunganishe na waziri mkuu ambaye pia naye amesema kuhusiana na hili.
Tunaongelea sisi, haijalishi ni waziri mkuu, haijalishi ni rais, tunaongelea chama kinachotawala. Chama kinachotawala ambacho ni CCM, ambao rais na waziri mkuu na makamu wa rais ndio ambao wako mbele yao. Mle ndani ya CCM kumbuka kuna makundi mengi sana. Kwa kundi moja hapo ndani ya CCM ndio likafanikiwa, ndio linaotawala. Kwa hili ndio limetuingiza kwenye mkataba huu. Sasa hawa watu wanaongoza, wanatakiwa waongoze kwa kufuata kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Sasa hawatakiwi sisi watupe maelekezo jinsi ya kuenenda. Wameingia kwenye ile mkataba, sisi tunawapinga kwamba huu mkataba una mapungufu. Sasa wale waliokosea wanapotaka sasa sisi tufuate maelekezo yao, sasa haiwezi kukubalika hata kidogo. Yaani ni sawasawa huyu mtu na yeye ni mgonjwa, anahitaji kutibiwa. Wewe ni daktari, wewe ndio mshauri. Alafu yeye yule mgonjwa kushauri wewe jinsi ya kumtibu. Wale wameshaharibu lile jambo. Kwa kama lile jambo limeshaharibika, nakumbuka baada ya kupiga sana kelele, mwanzoni akasema huu mkataba hauna shida yoyote, hamna shida yoyote yoyote yoyote. Lakini baada ya kupiga kelele, baada ya kuona hivyo, wameona aibu. Chongolo hivi juzi juzi akaanza kusema kuna mapungufu humo ndani. Umeona sasa? Kwa hiyo kile kitendo cha kwamba tufanye hivi, maana yake wameshaona kwamba kuna mapungufu. Sisi tunasema kwamba mapungufu ya mkataba huu ni makubwa sana. La kwanza. La pili, unapopinga kitu si lazima ushinde kwa wakati huo. Unapopinga kitu unaonyesha kwamba ukitaki hiki kitu, na wale watu wajue kwamba ukitaki hiki kitu. Sasa sisi tunapinga. Kula au sauti zetu zisipotosha kwa kupinga, pengine tutanuna. Sasa tukishanuna, hawa wanaokuja wawekezaji, sisi ndio wa kuwapokea eti? Sisi ndio raia wenyewe. Hawa watu watakuwa wanaishi wapi? Mwezini? Watakuwa wanatembelea hizi barabara, watakuwa wanakaa katika maeneo yetu. Sasa hawa wananchi kama wakiwachukia hawa wanaokuja, sasa kutakuwa na sabotage, kwa sababu wananchi hawawataki. Huwezi ukamlazimisha mgeni aje kuishi ndani ya nyumba yako wakati watoto hawataki huyo mgeni. Wewe hutamlinda huyo mgeni, hutampikia chakula huyo mgeni, wakimgomea. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba akija mwekezaji tukubaliane jambo, kuna mambo hayajakaa sawa, warekebishe. Sasa wenyewe wameng'ang'ania hivyo, mwisho wa siku watapata shida sana katika utekelezaji, kwa sababu mkataba utakuwa watakuwa wameulazimisha, lakini hautakuwa na hawatapokewa. Wale wageni watakapokuja wataonekana kwamba ni occupier, wataonekana kwamba ni wavamizi, wataonekana kwamba ni watu wanaokalia kwa mabavu maeneo yao. Sasa hii sio jambo zuri, sio jambo zuri hata kidogo. Tunataka wote tushiriki pamoja ili tukikaribisha hao wageni. Toe mfano katika harusi zetu, sijui kwa mikoa mingine, lakini kwa wetu sisi, makabila yetu sisi, kabla ya harusi kunakuwa na mjadala mkubwa sana wa bwana harusi au bibi harusi kufanya nini? Kukubalika. Na kabla ya kutoa yale mahari kunakuwa na malumbano makubwa kweli kweli. Wakati mwingine bwana harusi anaenda kujitambulisha sehemu, wanafukuza mpaka aje mtu mwenye ushawishi kuishawishi ile familia kwamba huyu ndipo anakubali. Sasa akishakubali pale, wakapiga vigelegele na akina mama, bwana harusi akapokelewa, vikaanza vikao vya harusi, ndio watasuguana mle ndani, yule anakuwa mkwe wao, inakuwa sehemu yao. Lakini Kama bibi harusi au bwana harusi amekataliwa na ukoo, jamaa kwa upesa yake na elimu yake akalazimisha, yule mke au mume atakuwa wa kwake, yeye atakuwa sio wa ukoo. Yakitokea matatizo inakuwa la kwake. Sasa hawa wanalazimisha kuleta DP World, umati mkubwa wa Tanzania hawataki. Sasa kwa nini wasikae kuangalia kuna nini hapa?
Okay. Sakata hili la bandari limeibua tena kashfa nyingine kwenu ninyi watumishi wa Mungu. Kwa asilimia kubwa watu wengi wanazungumza, wanasema hili limewabeba ninyi watumishi wa Mungu kuingilia tena kwenye masuala ya kisiasa. Kuna baadhi wamejidumbukiza wakitetea bandari, pia wakitetea serikali, wakimtetea na rais. Lakini vile vile kuna wengine ambao pia wakipinga bandari, lakini vile vile wakipinga maongozi ambayo pengine yanafanywa na uongozi wa serikali kuhusiana na swala hili la bandari. Watumishi hawa hawa wa Mungu, hili unalionaje ukiwa kama askofu na kashfa hiyo imekuja kwenu pia kwamba sasa mnaacha shughuli za Mungu mnaingilia kwenye masuala ya kisiasa?
Hiyo ni mambo ya watu ambao hawana ufahamu. Bahati mbaya sana nchi hii ina watu wengi sana ambao hawana ufahamu, alafu wanapewa mileage, yani wanapewa sauti kuongea na vitu vyao vinasikika. Basi ni upumbavu tu, ni ujinga unaoendelea, kwa sababu watu hawajui maana ya kiongozi wa dini. Wangelikuwa wanajua wasingelisema hilo. Nchi hii imekombolewa na viongozi wa dini. Nchi hii unayoiona ya Tanganyika, walioikomboa ni viongozi wa dini. Nasemaga sana mimi. Walikuwepo wa vyama vya upinzani. Kudai vuguvugu la kudai uhuru katika nchi hii lilianza zamani. Babu yangu mimi Chief Kilota Mwakalinga MWAMAKULA alikufa kwenye vita ya kuwaondoa Wajerumani mwaka 1897. Alipigwa risasi na Wajerumani, alikuwa chief, akaanguka, akafariki. Kaka yake Chifu Mwakalukwa wakaendelea wakashindwa vile vita. Kwa hii ni historia, kila sehemu watu walikuwa wanapigania uhuru. Sasa mwishowe wale Wajerumani wakatawala, lakini baadaye baba zetu walijirudi tena wakaanza vuguvugu ya kudai uhuru wa Tanganyika. Ilianza baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Ndipo pale sasa wakaanzisha chama cha Tanganyika African Association. Kile chama kilikuwa na vuguvugu ya kudai uhuru. Kiliendelea kile chama, lakini hakikupata nguvu mle ndani. Hakikupata nguvu. Huko kwingine kote vuguvugu la kudai uhuru inaendelea. Nyerere ametoka Edinburgh kusoma. Nyerere ni Mkatoliki, anafundisha Pugu shule ya Katoliki. Amekutana na Father padri wa kanisa Katoliki, missionary yule kutoka Ireland. Alikuwa anaitwa Father Welsh. Alikuwa anaitwa Father Welsh. Yule ndiye aliyemuita Nyerere akamkalisha akiwa na joho lake. Akampa siri Mwalimu Nyerere kwamba nchi yenu hii mnahangaika tu, ninyi hamwezi kumwaga damu kwenda kwa njia hii. Nchi yenu ni iko kwenye trustee. Fanya hivi na hivi na hivi na hivi, mtapata uhuru. Nyerere alivyoenda, alivyopata hiyo siri, akajiuzuru kuwa mwalimu wa Pugu Sekondari. Akatafuta chama cha TAA, akajiunga nacho, akawakuta sera zao hazina nguvu ya kuwapeleka kule, wakakibadilisha kile chama kikaitwa TANU, ndio kaanza kupigania uhuru mwaka 57. Mwaka 60 uhuru unapatikana ndani ya muda mfupi. Waliotoa siri ile ni kanisa, ni maaskofu. Sasa unaposema kwamba mnajiingiza, kama tushiriki kuzaa mtoto, kwa nini tusishiriki kumlea mtoto? Na kwa nini tusishiriki kumuonya mtoto anapopotea? Lakini kwa nini tusishiriki kumuokoa huyo mtoto kama anazama? Hii nchi inaenda kuzama. Kwa nini tusishiriki katika hali kama hiyo? Watu wanaamua kufanya tu vitu vya ovyo ovyo.
Kwa nini tusishiriki? Kwa hiyo hiyo ya kwamba tunajiingiza ni ujinga wa kutokuelewa. Hawajui kwamba nchi hii imekombolewa na viongozi wa dini, hawajui nafasi ya viongozi wa dini, ujinga. Lakini sasa wangenyosha kidole ni nani aliye mstari wa mbele, waje waniambie mimi Askofu Mwamakula unafaidika katika hili, waje. Hakuna mtu akuniambia kwamba mimi nafaidika katika jambo lolote lile. Mimi ningekuwa nafaidika, mimi ningekuwa tajiri kwanza, ningekuwa tajiri tangu wakati wa utawala Magufuli, kwa sababu kulikuwa na attempt kibao za kutaka kunipa mapesa mengi, mimi nikakataa. Huu ni ujinga, nafikiri ni watu wanataka kutupoteza tu katika nini zetu katika.
Kwa nini mmegawanyika
Na nani?
kwenye hili ninyi kama watumishi wa Mungu?
Maybe, unajua kila mtu ameitwa kwa vyake. Wanaonifahamu mimi Tanzania hii, wanaonifahamu mimi sijagawanyika. Mimi nimesimama toka zamani, mimi nimesimama natetea watu, nimewekwa ndani, mimi natetea, nimekuwa na msimamo, niliitisha maandamano kipindi kile cha Magufuli. Sasa huwezi kusema tunagawanyika katika swala la kutetea haki. Hatukukaa kikao kwamba tukae twende katika jambo hili. Kila mtu anakuwa na utashi wake katika jambo analisema. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba tumegawanyika, ila ni ufahamu. Kama mtu hana wito huo, huwezi kusema amegawanyika. Ni uelewa. Akija kuelewa atakuja kusimama kwa nafasi yake. Hata wakati wa kudai uhuru, wakati Father Welsh anamuita anamwambia Mwalimu Nyerere, walikuwepo viongozi wa dini ambao walikuwa hawajihusishi. Wakati ANC inapigania uhuru kule Afrika Kusini, Desmond Tutu alikuwa mstari wa mbele, lakini walikuwepo makanisa ambayo walikuwa wanatumia Biblia kuhalalisha ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo walikuwa ni serikali ya kibaguzi Afrika Kusini ilikuwa na makanisa, ilikuwa na maaskofu ambao walikuwa wanaiweka, wanaihalalisha. Kwa hiyo nani huyu Desmond Tutu alionekana kama amegawanyika na wenzake, lakini kutetea haki huwezi kugawanyika. Hata kipindi cha sasa hivi wako viongozi ambao wao wako na serikali, wanajua sababu zao. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu, ni mtizamo wao, ni uelewa wao. Lakini kwangu mimi kama Askofu Mwamakula, mimi ninasimama kama askofu kwa kiapo kama cha askofu cha kupinga hili kwamba hili haliko sawa, na siko peke yangu, wako wengi. Lakini sasa historia ya nchi hii, kwa nini nasema sana mimi historia ya nchi hii, hasa kipindi cha utawala wa Magufuli, viongozi wengi wa dini walitishwa, walipata shida, walinyanyaswa. Kwa hiyo watu wakajenga uoga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu hawataki, lakini sasa wamejenga uoga. Wengine wamepata ujasiri, lakini kwa sababu hamwajui, hamwezi kuwafuata, hamwajui. Wakijulikana mtawafuata, mnanifuata mimi kwa sababu mnajua na ujasiri wa kusema, lakini vinginevyo nyuma yangu kuna kundi kubwa sana, kundi kubwa kubwa kubwa, viongozi wakubwa wa dini.
Okay. Nikisema Emmaus Bandekile Mwamakula ni mwanaharakati, takuwa nimekosea?
Sijui maana ya mwanaharakati. Mimi ni activist, ni mtetezi wa haki. Mimi ni askofu, mimi ni mtetezi wa haki. Kwa hiyo ni activist. Ni activist ni mtu ambaye hawezi akanyamaza. Active, na inatokana na neno active. Hawezi akanyamaza kama jambo linakwenda. Kwa hiyo mimi ni activist, ndio natetea haki.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.